Katibu Mkuu, niseme tatizo kubwa la viboko kando kando ya ziwa. Tuna kata zaidi ya 7 ambazo ziko kando kando ya ziwa. Shida ni kubwa. Tunavyozungumza katika mwezi wa 5, mtu mmoja ameuliwa na kiboko kule Milambi ambako ni kijiji ambacho mimi natoka. Tayari nimeshafikisha hoja hii kwa waziri husika, ameniahidi kwamba ataendelea kufanyia kazi ili kuhakikisha kwamba wanawavuna na kuendelea kuwapunguza.
Kiboko dawa ni kuvuna. Kwani hapa kiboko nyinyi nyama yake amli? Ala, wenyewe mnashangilia wavunwe. Ni wajanja sana. Sawa, mimi nalibeba hilo. Naenda kuzungumza na Wizara ya Maliasili. Tuone hatua za haraka za kuchukua. Hatuwezi kuwa na kiboko waliozaliana sana alafu wakawa tena ni mateso kwetu sisi. Tunatamani viboko wawepo, lakini viboko ambao wataendana na mazingira yetu na wawe na uwezo wa kuishi na sisi na sio kutudhuru sisi. Kwa hiyo ni lazima tuweke mpango, na hilo nalichukua na waahidi. Na wakitoa vibali vya kuvuna watoe na hapa na wananchi wanufaike. Sisi ndio wanawatunza hao viboko. Lakini msianze sasa kuwachinja kabla ya muda. Lakini ukikamatwa wewe ni jangili. Kweli si kweli?